Tumuombe Abal Hassan kidogo. Abal Hassan, nimemkwambia useme neno kidogo, lakini ukilia na kupora maiki. Ndio tulivyokubaliana, kwa sababu ulikuwa kule umepambana mpaka umeleta mwili wa ndugu yako. Kwa hiyo karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'du. Kwa hakika yamesemwa mengi kuhusu ndugu yetu na sote tumfahamu Sheikh Abdullah Daudi, sifa zake kwa kumuona, lakini mara nyingi mtu hujulikana zaidi wakati atapokuwa anaumwa, kujua imani yake, kumjua maneno yake. Lakini subhanallah kwamba huyo mtu bali alizidi imani, ikawa kila anaingia kumtembelea, maanake kule hospitalini tulikutana na Waswahili wengi wenzetu ambao kwamba walikuja na wao kimatibabu, wa Kenya, wa Tanzania na kadhalika. Ikawa kila wanaokuja kumtizama anawaambia hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, haya ni majaribio, Mwenyezi Mungu anatujaribu. Yaani tizama watu wanakuja kumtizama yeye, yeye ndo anatoa mawaidha kuambia wale watu, kuonyesha kiasi gani imani yake ilikuwa thabit, imani yake ilikuwa ni mtu ambaye kwamba ameshiba na hana wasiwasi kwamba mimi nimeumwa, mimi ni mgonjwa, itakuwaje, mbona nimeonjwa mimi tu, mbona mtihani huu mzito kwangu. Na kwa hakika kipindi hatujaondoka kwenda huko tulipokwenda, bado tupo Muhimbili tunahangaika naye vipimo na hapa na pale. Nikamwambia ndugu yangu, hili ni jambo la kusafiri. Akanambia sawa, tutawakala ala Allah. Tukaanza kufanya maandalizi na kufika kule kama hivyo ambavyo kwamba alivyotoka, hakuona kwamba mimi labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbona amenipa mtihani mzito, kwa sababu huku tuliambiwa yale maradhi mazito, akatarajia labda tukifika kule itakuwa ni kitu tofauti, lakini tukahakikishiwa kwamba jambo ni hilo hilo. Lakini hakurudi nyuma wala hakudhoofika, kwa sababu nakumbuka kabla ya kufanywa operation, alhamdulillah, ilikuwa tunazungumza, twateka, manake tufanya kila kitu pale ambapo kwamba tupo, tufungua TV tuangalia kuna habari gani, kama kuna mawaidha, kama ni Qur'ani saa nyingine, kama kwamba hajaumwa au hakuna lolote. Lakini ilipofika siku kwamba ndo anakwenda kufanya operation, akawaaga kama rafiki zake ambao kwamba walikuwa wanawasiliana naye. Lakini hapa pia kuna jambo moja ambalo kwamba ndugu zanguni itakiwa tujifunze, na mara nyingi nimeshawahi kumsikia Sheikh Abbas analisema hili, lakini pia wakati tunaendelea na haya mambo, kabla hatujaondoka, nilikuwa sana rafiki yetu ndugu yetu Sheikh Masoud Adam, tukiwasiliana sana, anahimiza tufanye hivi, pita hapa, fanya hivi, fanya vile, mpaka tumekwenda kule anatujulia. Maana yake ni nini? Narudia kauli ya Sheikh Abbas anaposema, ndugu zanguni, tujuaneni tukiwa tu hai, tujuliane hali tukiwa hai. Tunaposikia mwenzetu anaumwa, tukajua kitu gani anachohitaji, tuweze kumsaidia kwa hali na mali, tukasimama na watu kama hawa. Na Sheikh Abdullah Daud ni Qur'ani inayotembea, na yeye mwenyewe akinambia jaribu kumtafuta Al-Habib Umar, ataka fatiha yake tu, shekhe wangu umempata? Mpaka siku amefanyiwa operation jioni, ananiambia vipi Habib Umar yuko India, unajua? Nikamwambia najua, na hivi nafanya utaratibu wa kumtafuta. Habib alikuwa mji unaitwa Kerala, lakini sisi tupo mji mwingine unaitwa Nausari, ni masafa marefu sana kwamba Habibu tuweze kumpata. Siku ya pili ambayo kwamba ndio siku atakata kauli, asubuhi nimekwenda kumwona saa 5, tumezungumza, ananiambia vipi Habib, juhudi za kumpata Habib Umar, tupate angalau fatiha yake. Namwambia inshallah. Ananiambia fungua simu yangu, akanielekeza mpaka kuifungua password yake, ingia kwenye Facebook yangu, kuna mtu fulani nazungumza naye ni Muhindi, nafikiri anaweza akatupa namba ya Habibu angalau tupate sauti yake au tupate fatiha yake. Lengo ni nini?
Mafungamano yake na watu wema. Tizama siku ambayo kwamba anakufa anamtaja mtu mwema kama huyo. Sote tunashuhudia kwamba Habib Umar ni mujaddid al-asr, ni mtu mkubwa, ni waliyullah. Lau kupata fatha yake si kitu kidogo, lakini alhamdulillah kupitia kwa al-akh Sayyid Saleh salamu zilimfikia Habib Umar kupitia kwa mtoto wake, na amesikitika sana Habib Umar, ameumia sana na kifo cha Sheikh Abdullah Daud, kwa sababu tunakumbuka sisi toka tupo Yemen alikuwa ni kipenzi cha Habib Umar. Sheikh Abdullah Daud anapendwa sana na Habib Umar kwa sababu ya akhlaki zake na mambo ambayo kwamba alikuwa nayo. Kitu ambacho kwamba anapenda tujifunzeni ndugu zanguni ni akhlaki. Tunamwona ndugu yetu, humuoni kama ni mtu ana ugomvi na mtu, humuoni kama ni mtu yeye, wallahi yoyote anayemwita bana, mimi nina jambo langu, anakwenda kusoma Qur'an, wala si kama maslahi, wala haulizi nauli, wala haulizi kwamba mimi itakuwaje ninakuja kufanya nini huko. Ni mtu mutawala. Tizama hii ilmu aliyokuwa nayo, sote twashuhudia Tanzania nzima hapa leo ni kijana pekee wa Kitanzania aliyokuwa na ilmu kama hii. Akimwambia Masudi, Masudi amenitumia mpaka ile audio, anamwambia Masud, Sheikh Abdullah anamwambia Masud, wewe sikuwezi ndugu yangu, lakini bado timiza tu hizi qiraati tu. Ukatimiza hizi qiraati, basi wewe utakuwa ni mtu mwingine tofauti. Angalia tawadhu yake. Ndugu zanguni, leo tumempoteza ndugu yetu, mtu mkubwa, mwana wa chuoni mkubwa. Hii iwe ni ibra kwetu sisi. Vipi tutajuliana hali katika hali ya kwamba tunaugua? Wallahi mimi mpaka yeye ananiambia kuna ndugu zangu fulani, sina haja kutaja majina, lakini alipokuwa kule anaumwa, ni wachache sana tulomjulia. Huu ndio uhaki na huu ndio ukweli ndugu zanguni, ni wachache tunaojuliana, na wengi tunajua katika magrupu tunaona kwamba Abdallah yuko mjini kule anafanya matibabu, anafanya, ni wachache waliomuuliza. Lakini siku alipokufa simu yangu ilitaka kulipuka kwa simu zilivyokuwa nyingi. Kwa nini kesha kufa sasa? Hii haipendezi ndugu zangu Waislamu, na ninalisema hili mbele ya Mheshimiwa Mufti, ananisikia, Sheikh wa mkoa ananisikia, Sheikh wa wilaya ananisikia. Hii ni kitu ambacho kwamba haipendezi ndugu zangu. Mtu akiwa anaumwa tumjulieni kwa hali na mali. Leo Sheikh Abdullah Daud, wallahi nikihesabu ni watu wachache waliokuwa wanampigia simu tukiwa nje sisi. Wengine wakinitafuta mimi nawaambia mwenyewe yupo hewani, mtazameni. Kina Sheikh Ali alhamdulillah, kina Umar Mwenyigogo, kina Ustaz Maamun, kina Sheikh Saleh, wote walimpata alhamdulillah. Lakini ni wengi ambao kwamba hatuulizi habari zake. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu lillahi ma akhadh, Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko, amweke pema. Tizama, huu ndo uso wa Abdullah Daud. Angalia umma uliojaa huu, hatukuletwa na mapesa huku sisi. Kila mmoja kaja kwa nauli yake, kila mmoja kaja kwa mapenzi yake. Hii ndio Qur'an. Tuwekeni hadithi mzuri kama tulivyoambiwa, basi tutatajwa vizuri. Kijana ambaye kwamba ana umri wa miaka 42 tu, hata 50 hajafika Abdullah Daud, lakini leo ametuacha. Mwenyezi Mungu amweke pema. Na kauli yake sana alikuwa akiikariri akisema, waambie ndugu zangu wanisamehe kama kuna lolote nimelikosea,